Mboneke mwanangu.
Na mama. Mama, ndege inapaa alafu abiria hawataki kushuka.
Mboneke, unaamka asubuhi huji kumwangalia mama kama ameamka. Yaani wewe ukiamka tu cha kwanza ni michezo kweli mwanangu?
Hapana mama, mimi hapa nimeamka asubuhi, sikuenda kucheza, nilienda kule kwa kina Halima kuchukua chupi yangu, maana tulibadilishana jana tulivyokuwa tunacheza.
Unasema?
Nasema jana.
Mboneke, Mboneke mwanangu, leo sijisikii kupiga mtoto wa mtu kabisa. Leo nataka nikuagize kwa mchungaji, sawa?
Ndio.
Ukifika pale kanisani mwambie mchungaji, mama leo anajisikia vibaya, hataweza kuja kanisani, atafute mtu mwingine wa kuhubiri, sawa?
Ah, sawa.
Umenielewa mwanangu?
Ndio, kwa hiyo niende kwa mchungaji niseme, mchungaji, mama leo anajisikia vibaya, tafuta mtu mwingine wa kuhubiri. Mama, au twende wote nikupakize kwenye ndege.
Mboneke.
Mchungaji, mama anajisikia vibaya, haji leo ibadani, tafuta mtu mwingine wa kuhubiri. Mchungaji, mama anajisikia vibaya, tafuta mtu mwingine wa kuhubiri. Mama anajisikia maskini, kwa nini kila siku mimi? Mganga kutoka Sumbawanga. Mimi nasali mambo ya kiganga sitaki. Mchungaji, mama anajisikia vibaya, anataka mganga toka Sumbawanga. Mchungaji, mama anajisikia vibaya, anataka mganga kutoka Sumbawanga. Mchungaji, mama ni mganga toka Sumbawanga. Mama ni mganga toka Sumbawanga.
Yesu!
Maskini, nishasahau.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani, kwa unaweza tukaketi hapa.
Asante.
Karibu mpenzi wangu, kuandalie maji au juisi.
Asante, maji ya kunywa.
Okay, sawa. Haya basi, ngoja niende nimwite mama ili aje akuone.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Vipi? Huyu nani? Huyu ndo yule mpenzi wangu ambaye nilikuelezea, ambaye anahitaji kunioa. Kwa hiyo nimeona nimlete ili muweze kufahamiana.
Kijana unaitwa nani?
Naam,
Kijana unaitwa nani?
naitwa Mboneke.
Unashughulika na nini?
Naam.
Unashughulika na nini?
Na nashughulika na
Binti yangu, hiki nini hiki?
Mama, huyu ndo yule kijana ambaye nilikwambia eti nampenda, kumbe alikuwa ananisaliti mama. Kwa hiyo jini letu lilivyoona huyu kijana nipendi, ndo likaamua kumuua.
Hivi we binti yangu wa kwanza una mikosi gani? Huyu ni mwanaume wa tano. Jini letu linawaua tu.
Yesu!
Kwa nini usiwe kama mdogo wako? Amemleta mwanaume mwenye true love.
Baby, mbona hukuniambia kama nyie mna hizi tradition, hizi mila kwamba mtu kama akupendi jini linamuua? Mbona hukuniambia mapenzi, eti mapenzi mapema?
Wewe ndugu yangu, una mke, una mtoto, kuhangaika na wanawake wengine hao wa nini? Zaidi zaidi unajitafutia maradhi tu.
Ah, okay. Mi nimekwambia ndugu yangu sawa, huyu hapo binti ambaye saizi mi namfukuzia naenda kujitambulisha kwao. Huyu hapo ni binti ambaye ana pesa nyingi. Kwa mimi lengo langu sawa, ni kumiliki hizo hapo pesa ambazo yeye anazo sawa. Baada ya hapo mi nitatafuta figisu figisu, ndamuua. Baada ya hapo mali ndalisi mimi. Ndo lengo langu hilo hapo, kwa ajili ya kulisi mali, ila mimi simpendi.
Ina maana huyu naye jini limemuua?
Naye alikuwa hana true love.
Why you always me?
Tajiri. Bosi. Nafuata ramani hapa nakuja.
Ah, poa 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 poa.
Ya, sasa hivi, sasa hivi.
Chap chap. Ni aje mzee?
Ah, Leonardo.
Kama kaa.
Kama kawa bwana.
Ah, joto. Ah, sijui nani atatoboa kesho kutwa hiyo. Ah, mpira wetu. Maisha unaonaje lakini? Cheki cheki pisi. So wanamaliza sana hela. Ah, hivi njia huko wamefunga atakuwa. Nani mana work. Ujenzi, uchukuzi. Wewe kila siku unakuwa maeneo haya, wewe una paki sehemu nyingine.
Hello.
Ah, wewe sio mtu wa nani sana. Nikaushe. Ah, biashara ngumu leo. Nijaribu toto Afrika nini? Ah, request hiyo. Eh, tajiri wapi hiyo?
Fuata ramani, fuata ramani.
Ramani ya nini wewe niambie tu hapo chapu nije tusipoteze muda.
Nipo Argentina hapa.
Argentina unaelekea wapi?
Naelekea Morocco, ila tapitia kwanza Moscow.
Ah ah. Yaani upo Argentina unaelekea Morocco ila tunapitia kwanza Moscow. Brother, una uhakika unahitaji gari?
Eh.
Mbona ruti za ndege hizo?
Kaka, Manzese.
Ah, Manzese Argentina. Sawa, Messi nakuja.
Chapu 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 chapu, fanya chapu basi na haraka.
Poa poa. Moscow tena. Ase, karibu bwana.
Ah, shukrani shukrani sana.
Eh.
Asante bwana. Vipi AC, mbona kama haifanyi kazi?
AC. Wewe unaenda Moscow?
Eh.
Ah, AC labda ungekuwa unaenda Milani hivi.
Ah, Milani.
Eh, imesoma ngapi?
Ukimesoma 6,000.
6,000. Iue cancel hiyo. Utanilipa hiyo 6,000.
Ah, hii.
Eh.
Ah, sawa.
Vipi maisha lakini?
Ah, fresh fresh. Nadhani tungewahi kidogo.
Fresh eh? Ah, umeoa?
Na haraka kidogo. Hamna, sijaoa.
Hamna.
Nimeoa.
Eh, una umri gani kwani?
Miaka 35.
35. Ah, ufanani kabisa 35.
Kwa nini inaonekana kidogo na nyata tena?
Eh, umenyata, umenyata. Eh, ah, see. Nani tena huyu anasumbua nipo kazini? Ah, girlfriend wangu mjamzito. Eh, babake alimkataa alipokuwa mtoto, afa kafeli form 4.
Ah, okay.
Ananikubali sana, mimi simpendi sana.
Kuna maneno sana.
Na maneno. Ah, gesi naona hapa inaisha afu inabidi nipite pale kituoni mchana watu wamejaa pale.
Kwa nini unateseka huko?
Kwa nini?
Usifike pale anilinja panda ya goba yeye tangi bovu pale hapa pembeni hapa.
Tangi bovu.
Si unajua Puma amefungua pale kituo kipya.
Kuna kituo cha CNG pale? Puma.
Bwana.
Ah.
Kwanza kabisa.
Eh.
Presha yake ipo kubwa.
Pressure kubwa.
Presha kubwa, ukijaza gari yako ni dakika 0 tu unaondoka, inaokoa muda, alafu pia bei yake ni affordable zaidi.
Eh. Dakika 0. Bei. Eh.
Kwa sababu tungeweza kupita pale tungajaza,
Ah. Kwa nikipita pale pressure kubwa inajaa chap.
yaani hatukai. Na hata AC yako sasa hivi naweza nikaenjoy.
Eh.
Maana unaibania bania kwa sababu ya
Ya kweli gesi ndogo. Kwa gesi chapu inajaa, AC unakula upepo, affordable price. Bei nzuri kabisa.
Sema pale pale Puma.
CNG pale Puma, tangi bovu.
Tungewahi.
Ah, I say. Au umenielimisha leo.
Sema unaongea sana.
Naongea sana. Na hapa leo jino linauma leo.